Kampuni hizo zinatarajia kunufaika kupitia mpango wa Mastercard EdTech Fellowship inayotekelezwa katika nchi 8 barani Afrika.
EdTech Fellowship Program ni mradi ambao unatekelezwa na Sahara Consult, lakini tuko in partnership na Mastercard Foundation. Mradi huu upo katika nchi 8 za Afrika. Kwa hiyo kwa Tanzania mwaka huu tumeweza kufanikiwa kupata mradi huu ambapo unatakiwa kufikia, malengo ya mradi huu ni kuweza kufikia wafanyabiashara ambao wanatoa solution za elimu kwa kiteknolojia.
Wabunifu wachanga wa teknolojia hizo wanaelezea namna ambavyo zinaongeza kiwango cha elimu, huku wakiomba serikali kuwaunga mkono ili bunifu zao ziweze kuaminika.
Kama sisi tunahitaji bado sapoti ya maeneo mengi zaidi. Kwanza kitu tunachokifanya hakipo common sana, lakini vile vile teknolojia zinabadilika kila kukicha, vitu vinazidi kuongezeka. Kwa hiyo support kubwa tunahitaji tu ni kwenye upande wa serikali, waendelee kusupport program kama hizi, hata wakiweza kuziadapt zitumike katika shule zao za serikali, zitakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kuongeza ufanisi, lakini kuongeza ufaulu wa wanafunzi, lakini vile vile kusimamia mapato na matumizi katika sekta ya elimu.
Kwa sababu tunapata shida wabunifu katika kuingia sokoni, inabidi tu commercialize au tupate zile certification wanaita ni ithibati za kiada na ziada ili tuweze kuuza bidhaa zetu. Kwa tunatamani sana wadau husika, taasisi ya elimu, wizara ya elimu, japo kwa sasa hivi pia nimeona mchango wao wizara kwa kuweka pia mashindano ya kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu kama sisi.
Sasa huu ni mfano mdogo wa kitu ambacho tukiweza kupata kila mtoto akapata ile case, tukafanya experiment zaidi ya 30, hata kama hatuna maabara au tuna changamoto za maabara ambazo hazina vifaa, ghafla tunaona kunakuwa kuna namna ambavyo wamesaidia katika kuhakikisha kwamba ujifunzaji wa sayansi na kuwaletea ile excitement wanafunzi wetu, watoto wetu kuweza kuichagua sayansi huko mbeleni, tayari italeta tija. Huo ni mfano.
Mariam Shabani, EATV.